Kwa kila mtu. Daktari, tulipokuwa tunakwenda mapumzikoni tumezungumzia mengi, lakini pengine sasa tueleze kwa ubayana na kwa undani athari hasa kwa jinsia tofauti inapokuja kwenye dhulma za kijinsia, inapokuja katika dhulma za kutengana, hasa wakati tunapozungumzia watu wawili wameishi kwenye ndoa pamoja, wamekuwa na watoto pamoja, halafu kunakuja kuwa na ugomvi. Athari kwenye afya ya akili, iwe ni mwanamke iwe ni mwanamume, huwa ni athari za aina gani?
Huwa ni aina tofauti. Tunaweza ongelea mambo ya anxiety, hiyo huwa moja. Unapata pia kuna depression. Sana sana unapata watu wengi sana wanakuwa na hiyo hofu. Alafu pia magonjwa mengi yanaweza kuja kufuatia ugomvi huu ambao unatendeka. Na kuna one of the presenters pale kwenye kutoka Kisii amesema sio wanawake tu, hata wanaume wanapata hizi changamoto. Lakini ukiangalia kila wakati sana sana tukiongea kuhusu dhulma za kijinsia tunapatia wanaume sana, wanawake spotlight, lakini wanaume wanakuwa ignored. Na ukiangalia kwenye society they play a very big role. So jambo la kwanza ni kwanza tuelewane, tuweze kuelewa wakati kuna ugomvi nyumbani, we need to deal with the two who are involved in the ugomvi. And even as we are addressing mental health awareness, we deal with the two of them, the male and the female as well. Sababu hata kama wale wawili wanagombana, pia watoto wenye kwa hiyo boma pia wanapata hizo changamoto, which we may not see then, lakini wakiendelea kukua, analelewa na akijua wakati kuna ugomvi lazima mama atachapa, mama atachapa baba. Na of course akifika kule nje si jambo ataenda kuongelea na marafiki zake. So unapata kuna stigma nyingi inaanza from this point. What we call, most of the cases they end up having what we call PTSD, post-traumatic depression comes up.
Naam. Swala zuri hilo ambalo umezungumzia, maanake mara nyingi kunapokuwa na ugomvi utakuta mara nyingi wale watoto hawahusishwi ama wanahusishwa wakati wa mwisho, na wale kwa kuwa akili zao bado zinakuwa ndio wanakuja kupata athari kubwa zaidi. Unasemaje kuhusu hilo, haswa kwa wakati ambapo watu wanakuja kutengana baadaye, iwe ni katika ugomvi wa aina yoyote, na iwapo ni muhimu kwa wanasaikolojia na wale wanaoshiriki katika utoaji nasaha kuhusisha pia watoto. Ni rahisi kufanya hivyo au mara nyingi ni vigumu?
Kwanza tu si rahisi to say, sababu hata ukiangalia jambo la wakati tulikuwa katika mapumzikoni tulikuwa tunaongea na kila wakati nikijiintroduce kama clinical psychologist, watu wanakuambia, "Ah, wewe ni daktari wa watu ambao wameruka akili." As opposed to realizing mimi tu ni mmoja wa wale madaktari ambao nimetenga wakati wangu at least kuwa na mazungumzo na watu na kuelewana kuhusu mambo ya kimaisha. So kuambia mtu mwenye anakuambia mimi sina depression, sina anxiety, sina nini, mbona niende therapy? Kuelewa kwanza therapy si lazima ti uwe na matatizo haya yote mengine. Just how you deal with stress, how you deal with whatever is happening at home, that's a first place to come and just talk about it. Na advantage ya kukuja kwa forum kama hizi, uko assured of confidentiality. Maneno yako hayataongelewa kule nje. So once ukiassure mtu hivyo, alafu unamwambia sawa, nyumbani kuna ugomvi, mnatengana, kumbuka pia wale watoto ni part of the family. Kama kuna kutengana, wanafaa pia kuongeleshwa ndo waelewe si kosa lao, si jambo walifanya, ni watu wawili walikosa kuelewana, lakini maisha lazima yaendelee. Just walking them through the process is very important because tukikosa kufanya hivyo watakuwa na either hasira, they'll have anger issues, or utapata watakuwa bado hawajielewi na watajilaumu sana sana, wasema kama ningefanya hivi na hivi wazazi wangu bado wangekuwa wanaishi pamoja.
Nitakuja kwako baadaye unieleze kwa nini wanaume huwa mara nyingi ni wenye kuhofia kujieleza masaibu yao na matatizo yao, hata wanapokumbwa na matatizo ya kinyumbani, matatizo ya kifedha na masuala mengine. Juliet, sijui katika shirika lenu pia mnakumbana na matatizo kama haya, kwamba saa nyingine huwa kama alivyosema Joseph hapo awali, kwamba ni rahisi kwa mwanamke kuzungumza kwa mazoea na maumbile, kwamba akiwa na matatizo fulani atavumilia kwa muda fulani, lakini akipata nafasi, kuna shirika, kuna daktari anayetoa ushauri, atamfuata. Lakini kwa wanaume ni tofauti. Sijui kwa wale ambao mmeshirikiana nao ambao pia wanaishi na ulemavu, Pia wako katika hali hiyo hiyo, kwamba anajihisi vile ni mume, hata kama anakabiliwa na changamoto kama nyinyi. Kwa mfano anatafuta kazi, kwa mfano anatafuta njia ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hakuna magari ya kumbeba, ama ameingia kwenye matatu, kondakta anamtuma vibaya, ama anamuitisha nauli vibaya, au hata kumwambia aketi kwa njia ambayo italazimu wengine wakae, hana sauti. Lakini kwa mwanamke ni rahisi kuzungumza. Kwa nini wanaume unahisi wako katika hali hiyo? Na je, umewashuhudia wanakuja katika shirika lenu ama namna gani?
Ndio hiyo changamoto yuko. Mfano mzuri ile ripoti nilikuwa nimekuambia kuwa tuko na Male Change Champions ambao ni wanaume. Sasa wale ndio wanaenda kutetea haki za wanawake kwa society. Wakati tulikuwa tunapanga mkutano hiyo training yao, mwanaume mmoja akaniambia, na je, kama ni mimi ninachapwa na mke wangu, mnanisaidia vipi? So mwanzo nilifikiri ni utani. Wakati tulienda kwa mkutano ndio akajitokeza na akasema kwamba yeye yuachapwa. And ikakuwa ni, unajua tumezoea society ama jamii, tumezoea kuwa ni wanawake huwa ndio wanachapwa. So this was the first time kwamba mwanaume akajitokeza akasema ndio mimi nilikuwa nachapwa na nikatoka. On the other side, wanawake wenye wako na ulemavu especially kutoka kwa informal settlements wanapitia changamoto hii, na for them it's even worse kwa sababu kuna ile economic barrier kwamba hajiwezi economically. Kitu cha pili, haizi access ile service ya kwenda kuona kama Dr. Irina hapa aende apate huu usaidizi. Ndio nikakwambia sisi ndio tukakuja kufill hiyo gap, tuna provide hiyo free psychological support kwao. Lakini ndio kujibu swali lako, ndio hizo changamoto ziko na tunajaribu kama organization ku deal nazo. Ningependa kupeana mfano kama wangu mwenyewe, lakini ilikuwa kabla ni join organization. Wakati nilikuwa napitia hizo dhuluma za kijinsia, ukienda kwa familia, familia wenyewe wanakuambia hufai kuwa ukilalamika kwa sababu huyu mwanaume alikuwa na ulemavu. Sasa amesaidia sana society kwa kukuoa wewe. Kwa hivyo usilalamike, urudi tu nyumbani na uvumilie. Wakati ilifika ikakuwa ni ile kiwango ya kuumizwa, kwa sababu nilifika mahali nikavunjika mguu. Kwenda kuripoti polisi, wananiambia hayo ni mambo ya nyumbani. Number one. Number two, wakarudi wakasema kama tu familia, huyu mtu alisaidia sana familia yenu kwa kukuoa ukiwa na ulemavu, kwa hivyo wenda tu utibiwe, lakini
Yaani ni kana kwamba wanampa ruhusa.
wanampa ruhusa sasa amepewa ruhusa, alafu we ni mwanamke na uko na ulemavu. Sasa anasema ulisaidika sana, kwa hivyo we tafuta tu njia utibiwe na urudi nyumbani, si ati kwamba utoke.
Naam. Naam. Daktari, kabla sijakwenda kwa Kibeki, nafikiri uzungumzie swala hilo, manake linajitokeza mara nyingi wakati jamii ndio inakuwa kikwazo kikubwa kwa mtu kujaribu kujinasua kutoka kwa matatizo kama haya. Kwa nini inakuwa hivyo? Na umekumbana na watu wa aina hiyo ambao unataka kuzungumza nao na kuwashauri kwamba huyu mtu anasumbuka, anateseka, mnastahili kumsaidia namna hii. Kwa nini iwe namna hiyo?
Vile tulikuwa tumeongelea hapo mbeleni, I think tumekuwa wabinafsi sana, sababu kila nikiangalia, ukiangalia kama vile Juliet akitoka nyumbani wanaona okay, at least ameondoka kwetu, so she's no longer our responsibility, ameenda kwingine. So we mwenyewe huoni ni kama kwenye anaenda anafaa kuwa ako mahali pako safe, anafaa kupata basic needs zake, anafaa kuangaliwa tu kama tu binadamu mwingine, ana ulemavu lakini si mlemavu, so we need to recognize that, we need to see Juliet as a person. Sasa ukipata nyumbani au wenyewe badala wao kukusupport ama kukutetea, au ndo wanakurusha kabisa kwenye moto. So it all starts with home. Lazima tuanze hii awareness pale nyumbani, tuseme no, everybody is entitled to living in a safe environment with all basic needs being provided for them.
Naam. Beki, tumezungumza mengi, lakini pia kuna swala ambalo linakumba wengi katika jamii, watu haswa kina dada, wasichana ambao wanaishi na ulemavu wanajikuta katika hali ambapo aidha wananajisiwa, wanabakwa na wanakuja kupata ujauzito. Na unakuta saa nyingine wakati familia inapata mashirika ambao wanataka kuwasaidia kuendeleza kesi, unakuta ile ile familia bado inarudi nyuma kwa kusema wacha tukubaliane na yule aliyetenda kile kitendo, hii kesi tumalize, provided anaweza kutuondolea shida fulani kwa kutupa hela fulani, tuondoe hii shida. Haya maswala yanatokea kwa wingi. Kama shirika mnayazungumzia kivipi?
Hayo maswala ni kweli Nimrod yanatokea sana, na kama shirika yetu vile tu tunaweza kusaidia ni kuwaelimisha watu ndio waweze kujua haki zao na Waweze kusimama na kujitetea wao wenyewe, hata kama jamii itakukataa wewe, kama unajua haki zako utaweza pia kusimama, hata wengine wakikataa, familia ikikataa, waseme wamesimama na huyo mwenye amekukosea. Pia wewe kama mwenyewe umeelimishwa, unajua haki zako, utaweza kusimama na useme haifai, na unajua mahali haufai kunyanyaswa.
Naam. Je, kwa bahati mbaya ikatokea kwamba ni mtu ambaye anaishi na ulemavu na hajiwezi kutoka kule anakotoka, asaidiwe na amepitia hali kama hiyo nimezungumzia, aidha kunajisiwa au kubakwa, na pia anazuiliwa ama anapatana na changamoto zinazotokana na familia. Ukapata ripoti kama hiyo kutoka aidha kwa jirani ambaye ameshuhudia swala hilo, akasema kuna familia fulani wamemzuia ndugu yao kutoka kupata haki na amenajisiwa, amedhulumiwa. Mna nafasi ya nyinyi kuingilia kama shirika ama saa nyingine huwa mnasubiri mpaka vyombo vya usalama vihusike ama namna gani? Mtu kama huyu anaweza kupata usaidizi wa aina gani?
Mtu kama huyo, kwa sababu sisi tuko na hiyo knowledge na uwezo wa kufikia shirika zile zina deal na hiyo mambo, tutaripoti, tutafikia hiyo sekta na tutaripoti kuwa kuna hawa watu wamefungiwa, kuna hawa watu wamekosewa heshima, wamekosa haki zao, na hiyo shirika itaweza kufuatilia kwa sababu sisi we are the voice of the voiceless. So tutaongea on behalf, hata kama watanyimwa hiyo, hawana sauti, sisi ni sauti yao ya. Lakini sisi kile tunafanya sana ni kuhakikisha walemavu wamesoma, wamejua haki zao na wamepata kazi, ndio waweze kujisimamisha wenyewe, kwa sababu bila kukuwa na hiyo hatutawahi maliza hizi mambo ya gender based violence kabisa, kwa kuwa pia unapata mtu anapoenda unakataliwa hata kwa shule umekataliwa au hautakikani. Unapoenda kutafuta kazi pia umeonekana tu umeingia kwa mlango unaambiwa mpatie 100 aende mwenyewe, hujajiongeresha, hujasema ulikuwa umeendea nini. So unless we educate walemavu hao watu wajue haki zao, kwa vile unajua mtu akikwambia kuwa umeenda kutafuta kazi, amekwambia, amesema, ameamrisha kuwa upewe maybe shilingi 100 urudi, utaweza kumuongeresha aje ndio akusikilize, ajue kuwa huko umeendea hiyo, ulikuwa wewe unahitaji kazi, unataka kujisimamia wenyewe, ajue kuwa pia mlemavu anaweza jisimamia mwenyewe, si msaada tu wa kupatiwa ya shilingi ya.
Kupata haki. Naam, asante sana. Joseph, nilikuwa nimezungumza hapo awali nikasema nitakupa nafasi utueleze pia kwa wale ambao wameathirika kwa matatizo ya kiakili na mmeweza kuwaokoa na mkaweka katika shirika lenu kuwasaidia. Inachukua muda gani kwa mtu kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida? Tumia mfano wa mtu pengine ametumia mihadarati kwa miaka mingi, mtu ametumia vileo kwa miaka mingi, au mtu amepitia dhulma au hata matatizo tu ya kiakili na mkamkuta yuko barabarani amekaa na mmemchukua mnamsaidia. Inachukua muda gani kumrekebisha tabia kwa mfano?
Asante. Kama vile nimesema, sisi tuna deal na hawa vijana wa street kabisa, wale ambao wanaitwa homeless. Na kabisa siwezi kukuambia muda ambao tumeweka kwa sababu hata rehabilitations nyingi watu wanaenda na wanafanyiwa rehabilitation, lakini baada ya kurudi makwao wanarudi kwa tabia zile zile. Lakini sisi tunafanya rehabilitation at the same time tunafanya rehabilitation ya watoto ambao hawajiwezi. Wengi pengine hawana wazazi, pengine hizo kesi ambazo umesikia wazazi walipigana, mtoto wakaseparate, mtoto akaingia mitaani na amekaa kwa street miaka nyingi. Kwa hivyo yule si kijana ambao unaweza kusema miezi 3 atakuwa amebadilika. Kitu cha kwanza anataka basic needs. Na basic needs si kitu ambao unaweza kustop tu kwa sababu amefika. Anataka pia elimu, especially mtoto ambao yuko maybe 13, 14, 15, wale ni vijana wanaweza kukuzwa na warudi shuleni.
Nitakushangaza sana nikwambie hata kutoka tuanze huo mradi wetu 2013. Kuna vijana ambao waliingia rehabilitation pale na bado wako sasa. Kwa nini wapo? Kwa sababu alibadilika, akaanza kuwa na hisia za kuwa mtu wa kawaida, akaingia shuleni na sasa pengine yuko katika chuo kikuu. Jambo lingine ambalo linafanya tusiwe na muda, wale vijana wanakuwa na shida za relapse sana. Relapse ni ile hali ya kuwa una saa zingine anakuwa na shida, na hiyo pia ni part of mental health. Anakaa anakumbuka yale maisha ambayo alikuwa anaishi pale awali, unakuta amerudi pia mitaani, na pengine hata alifanya mtihani wa Kachape hii KCPE akapita na akaenda maybe form 1, lakini akifika kule anakuta mambo si vile alifikiria. So anaona pengine hawezi hata kushare na mtu, amepoteza muda tayari, anarudi wapi? So ni jukumu letu tena kwenda kumtafuta, kumrudisha katika hifadhi tena, ili tuweze kumuongelesha arudi.
Hiyo ina maana kwamba mtu anapoondoka pale katika kituo chenu, mna muda, fursa ya kumfuatilia ama mnangoja kupata ripoti tena kwamba anaendelea hivi, ndio ikiwa anaendelea vibaya mnakuja mnamchukua tena?
Hapana, sisi vile tunafanya, tunafanya tofauti kabisa. Tuna believe katika kupatia mtu nafasi nyingi, kwa sababu mahali alikuwa hajawahi pata zile nafasi. Kwa hivyo hata kuna wale wameenda hata mara 10, 20, lakini tumetembea na wale vile vile mpaka mtu pia hata anakomaa akili, na pia katika hali ya kuingiana na watu wengine anaenda akibadilika, kwa sababu it takes a whole village to bring up a child. Naweza kuwa mimi ni expert sana kwa kuwatoa na kuwa convince katika kutoka mitaani, lakini kuna kanisa pale, kuna shule, kuna community, kuna marafiki, kuna majirani. Kila mtu anatakikana kuhusika, na ndio sababu mtoto akimaliza tuseme miezi kama 3 ya kwanza, kwa wale watoto wale wadogo kabisa kama miaka 13 kurudi chini, tunafanya ile natural rehabilitation, inatoka yenyewe, na anapoenda shule anaanza kuingiana na watoto wengine, unakuta amebadilika kabisa. Lakini kuna rika kama 17, 16, 17, wale walikuwa wameingia kwa mihadarati na ameishi pengine kwa mitaani miaka hata 6. Kwa hivyo hata kumuelekeza katika darasa arudi pale class 3 pale aliachia, unakuta inakuwa ni ngumu. Lakini pia hata pengine kumtafutia kazi kama ajui hata kuandika inakuwa ni shida, lazima aingie kwa shule kidogo ili elimike. Kwa hivyo inachukua muda, na tujawahi kusema kuna yule alikuja 8 years ago na bado hata sasa yuko na shida ndogo ndogo, na kuna yule aliingia 6 months ago na yuko vizuri sana, ni kama hata kukua kule kwa street. Kwa hivyo sisi hatuna muda kabisa, lakini yale mambo yote unasikia tuna counselors, kuna therapist, kuna mambo mengi, hayo yote tunayahusisha katika kukuza kijana akue kabisa.
Naam. Nitarejea tena maanake masuala haya yote tunayozungumzia lazima yawe na gharama. Nataka tuzungumzie masuala ya gharama kwa sababu kuna hali nyingine ambayo inajitokeza kwamba mtu anatafuta usaidizi lakini anaambiwa kumwona mwanasaikolojia kunahitajika fedha. Kuingia katika kituo fulani kupata usaidizi kinakuwa ni fedha. Kuenda katika idara za polisi za usalama inakuwa ni fedha. Tutakuja tuzungumzie masuala hayo. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutakaporejea nitakupasha tu kidogo tu kuhusiana na taarifa tunazokuandalia saa 7 mchana.